Na mengi ya kuyachangia kwa sababu mazungumzo ya leo yalianza na mada ya Dr. Makame, alafu ikaja mada ndogo ya Mheshimiwa Juma Msanifu hapo pamoja na nyinyi mazungumzo yenu, lakini muda ambao unatupatia wachangiaji kwenye floor ni mchache sana na tunakosa utamu kwa kweli wa kuchangia, ila asubuhi tulikuwa tumeanza na kudefine democracy kama ambavyo Dr. Makame ama Profesa Makame ametuzungumzia, na wewe ukatuzungumzia na kutuonyesha aina mbalimbali za demokrasia. Lakini kwangu mimi, wakati ninavyoangalia jitihada za uimarishaji ama ukuzaji wa demokrasia, basi nafika pahali kuamini kwamba demokrasia ni mchakato wa gharama ama ni costly process, na nchi ambazo demokrasia yake mpaka sasa hivi imefika pahali imekaa pazuri au inaonekana imekaa pazuri, kwa kweli hakuna mwisho wa kusema kwamba demokrasia imefikia ukomo. Kila siku demokrasia inakwenda mbele tu, lakini zimepita katika michakato migumu sana ya kugharamia fedha, nguvu, maisha ya watu, damu, jasho, uharibifu na kadhalika na kadhalika. Na sisi tunapita au tumeshapitia humo, labda iko siku Mungu akipenda tunafika pahali kidogo tutapumua. Lakini tunapozungumza demokrasia na maendeleo, Bwana Fum pale alijaribu tusaidie kufahamu kipi kinakuja mwanzo kati ya demokrasia na maendeleo. Lakini kwa uoni wangu demokrasia naiona kama ni component ya maendeleo.
Nitaomba utupize maswala. Nitaomba utupize maswala.
Asante. Lakini jengine ambalo, kwa nini lazima uulize au kuchangia tu? Na kuchangia si lazima uulize.
Tungependa sana maswala, lakini maadamu una michango basi iwe mifupi. Iwe mifupi kabisa.
Haya. Basi kulikuwa mchango mmoja mwingine ambao ulifuatia mazungumzo hapo ya asubuhi, hasa yaliyokuwa najaribu kusisitiza kuhusu wanawake washirikishwe, wapewe nafasi, na si wanawake tu, makundi mengi sana ambayo yako pembezoni, vijana, watu wa asili wale na kadhalika na kadhalika. Lakini juzi moja nilikuwa kwenye kikao fulani na nikasikia manunguniko ya vijana, kwa sababu ilikuwa kundi la vijana likizungumza na wanasiasa wakitaka kuomba na wao waone kwamba wanapata nafasi za ushiriki, nafasi zile za juu. Sasa mwanasiasa anajibu, anasema kwamba hata sisi tuliokuwepo tunatamani tuondoke, tuwapishe nyinyi mkae, lakini hamuonekani. Kwa sababu mimi nafikiri uongozi, uwe mwakilishi, uwe mbunge, uwe nafasi ya kugombea, huu nao ni mchakato unaoanza chini huko, si tukio la kwamba uchaguzi umekuja uonekane na upewe. Kwa hivyo nadhani involvement yetu ianze chini, tuonekane kwenye matawi, kwenye majimbo tunafanya nini. Lakini jambo moja ambalo naliona limekosekana pia miongoni mwa vijana, miongoni mwa wanawake ni uthubutu. Uwezo unaweza kuwepo, lakini hakuna uthubutu. Na uthubutu ni hii kusema kwamba unazishiriki hizo siasa ili hizo nafasi zifike pahali na wewe mwisho wa siku ujikute unazipata. Lakini jingine ambalo limethibiti mpaka sasa hivi, wanawake ambao wamethubutu wameonyesha uimara na uaminifu mkubwa sana katika kufanya siasa, na hata katika kesi za kurubuniwa, basi wanawake wamebaki kuwa imara zaidi kuliko hata wanaume. Kuna swala umetuachia mwongozaji, ile ambalo nilikuwa ninazungumzia kwa nini chaguzi zinakuwa na harufu ya vurugu, na mimi nilipenda nizungumze kidogo kwenye hilo sana sana.
Kwa ufupi.
Kwanza nafikiri harufu inakuja kutokana na uaminifu au kukosekana uaminifu kwa electoral votes zetu, kwamba watu wanapoteza imani na electoral votes. Hiyo moja. Na imani hizi zinaweza kupotea. Kwa mfano labda mnapokuwa mmeshapiga kura na unaweza kuona kwamba ni eneo dogo tu la kuhesabu kura, kura tutamaliza kupiga almost saa 10 hivi, na tuende wamalizie ambao umefika pahali umechelewa, wanakwenda mpaka saa 12, uhesabuji wa kura unaanza.
Lakini inapofika wakati unakuta matokeo yanakaa siku 3, 4, 5, watu wanaanza kupoteza imani sasa. Wanafikiri kwamba ndani huko kuna mapishi yanaendelea. Kwa hivyo unatoa nafasi kwa harufu ya vurugu. Lakini nyingine ni suala la uhuru unaozihusu electoral boards, kwamba kuna maoni kuwa haziko huru enough, na hiyo inakuja shida nyingine sasa. Jengine ni suala zima la haki.
Nafikiri ndio la mwisho.
Na la mwisho kukosekana kwa ama ni tolerance kuwa ndogo, si kukosekana, lakini uvumilivu miongoni mwa wadau wakiwemo wanasiasa, vyama na wapiga kura. Naomba nisimame kidogo hapo. Asante sana.
Nina swala dogo
Unataka kuniuliza mimi?
Dogo tu, alafu tutawapa wengine. Wanasema mapishi ni katika chakula. Sasa haya mapishi ni mapishi yapi? Umetumia neno mapishi, sijafahamu, nisaidie.
Naam. Asante. Katika chakula mapishi, lakini huu ni msamiati unaohamahama kwa mujibu wa context. Kwa hivyo unaweza ukapika takwimu, unaweza ukapika data, unaweza ukapika matokeo, kwa maana kwamba unatengeneza kitu sasa kisichokuwa ndicho.
Naam.
Labda mlikwenda kwenye uchaguzi na watu wakapiga kura, lakini ikafika wakati sasa ikaonekana matokeo yale ya kura pengine hayaridhishi.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanakuja na matokeo mengine, kwa hiyo tunaita mapishi, cooking.
Mapishi.
Asante sana.
Nafurahi na nimefahamu, umenisaidia sana. Mimi najua mapishi wali, najua muhogo, lakini leo nimepata msamiati mwingine, istilahi. Sasa wajumbe.